Waziri wa utalii kule Zanzibar na hoja zake za kutatanisha kwamba kwa nini alijiuzuru waziri kule, anakuja kumkashifu na kumkosea heshima makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali. Sisi kama vijana tunaotetea heshima za viongozi wetu hatuwezi kukubali mtu wa namna hii. Yeye kama yupo kwenye magenge ya urais akae huko. Dr. Samia na serikali yake wana miaka 3 mpaka kufikia 2030, miaka 4 penginepo mpaka kufikia 2030. Analeta ugengegenge wa urais kwa kuchafua hadhi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama kuwe kuna kitu gani ndani ya chama chetu, kuwe kuna matatizo gani ndani ya chama chetu, chama chetu kina instrument za kutosha za kutatua matatizo ya viongozi. Rais wa nchi yetu ana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ana baraza la wazee, viongozi wastaafu wapo. Kama kuna lolote lipo, rais hana tabu ya kuhangaika eti amtafute mtu kama yule Simai aende akabwatuke pale bungeni. Nawaambia sasa Watanzania mfahamu, kuna watu wanajibebisha ndani ya chama chetu na kujifanya eti wanamtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kiuhalisia niwaambie ndugu zangu, hawana dhamira hiyo, ni kujipendekeza wakidhani huenda watapewa uwaziri. Tunakuomba Simai ufute kauli zako zote ulizozisema, na tunakwambia ulimlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hukumlenga makamu wa rais, tunakuomba kesho uwape uchukue msaafu wewe Muislamu, useme mimi niliongea sikumlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone kama utaweza. Tuone kama utaweza. Usituletee masiara. Sisi ni wafia chama hiki. Hatuwezi kukubali mtu mmoja na kundi lake penginepo wanapika migogoro ndani ya chama chetu, kionekane chama chetu kimegawanyika mwane mwane. Leo mnampa maneno mpaka Godbless Lema anasema eti sijui ukimpandisha kifaranga kipandishwa juu ujue mama yake yuko pembeni. Mama ni nani? Anamaanisha rais wa nchi yetu anaweza kumtuma Simai? Anaweza kumtuma Simai? Rais wa nchi yetu ana shida gani? Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, mwanamama aliyevunja rekodi, makamu wa rais wa kwanza ni yeye, rais wa kwanza ni yeye, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ni yeye. Ana shida gani mpaka amtume jamaa anaitwa Simai? Watanzania tuwe mwe makini, sio kila mnayemuona eti anajinadi na Chama cha Mapinduzi kwamba eti ni mtu mwenye akili. Tuwe ni makini. Kidumu Chama cha Mapinduzi!